Nafika hapa kutana popo eti na popo mlangoni kwangu jamani.
Hapo bro utakimbia hapo.
Si unatoa video kesho tu ndo popo mlangoni jamani, kuja hapa.
Hapo unaogopa.
Hatari.
Ah jamani, sasa video sitoe hiyo kesho.
Sasa video kidogo tu.
Bana Ivan. Video basi kesho tusitoe ndo popo kuleteana kule jamani.
Ndio.
Ah jamani.
Unampiga?
Huyo.
Usimpige bwana.
Asimpige.
Utamkera.
He? Ah, je.
Hatari, umeangusha kitu.
Da hatari kuliko.
Msanii Diamond Platnumz ameshare video kupitia Insta story yake. Kwenye hiyo video ameonekana Popo akiwa nyumbani kwake. Yaani Diamond Platnumz alikuwa ndo anarudi nyumbani kwake, amemkuta Popo akiwa ananing'inia kwenye mlango wa nyumba yake. Kwa hiyo akarekodi video akasema kwamba Popo huyo ametumwa kwa imani za kishirikina kwa sababu ametangaza anaachia video siku ya kesho, kitu ambacho kimesababisha gumzo kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kimeibua maswali yaliyokosa majibu, yani mijadala kwenye mitandao ya kijamii. Sawa, ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hiki ambacho kimetokea nyumbani kwa Diamond Platnumz usiku huu hapa, alafu wewe utaandika maoni yako hapo chini ya comment. Kabla ya yote, mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii Diamond Platnumz alikuwa anarudi nyumbani kwake usiku huu hapa. Sasa alivyofika mlangoni akakuta Popo ananing'inia, yani kabla hajafungua mlango wa nyumba yake na kuingia ndani, na alikuwa yeye pamoja na watu wengine akiwemo director Ivan ambaye anamshutiaga video zake. Sasa Diamond Platnumz amerekodi hiyo video na amesema kwamba Popo huyo ametumwa na watu kwa imani za kishirikina ili aweze pengine kumdhuru, na hiyo ni kwa sababu ametangaza kwamba kesho anaachia video yake mpya kabisa ya wimbo wa Mapozi, wimbo ambao humo ndani amemshirikisha Mr Blue pamoja na Jay Melody, kitu ambacho kimesababisha maswali yaliyokosa majibu kwenye mitandao ya kijamii. Yani imekuwaje mpaka mtu amtumie Popo Diamond Platnumz nyumbani kwake tena kwa imani za kishirikina kwa sababu tu ametangaza ataachia video siku ya kesho. Lakini pia kwenye hiyo video Diamond Platnumz alisikika amesema kwamba basi kama vipi video hiyo aweze kuiachia hapo siku ya kesho. Kwa hiyo tuone kama kweli Diamond Platnumz kesho ataachia hiyo video au labda huyo Popo amempa uoga akashindwa kuachia video yake hiyo. Lakini wengine wameona kama vile ni utani tu ambao Diamond Platnumz alikuwa anauonesha. Video ambayo inaizungumzia nilikuwekea mwanzoni kabisa kabla sijaanza kusimulia hii story, lakini pia Popo ambaye namzungumzia ni huyo ambaye unamuona hapo kwenye screen yako. Dondosha maoni yako hapo chini na comment kuhusiana na story ambayo nimekuletea, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.